Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine na wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa. Of course habari ambayo imenisogeza hapa bana ni ya kusikitisha kidogo kwa wale ambao watakuwa na roho za huruma, kwa sababu unajua unaweza ukakisema kitu mmoja kikamgusa alafu kuna mwingine kisimguse. Leo niko na Jacqueline Tibaliwe Mengi, mjane aliyeachwa na marehemu Mengi akiwa na mapacha wake wawili wa kiume. Of course ikumbuke kuwa ama hakuna mtu ambaye hafahamu kwamba jiji letu lilipata mvua kubwa tarehe 13 ya Oktoba na ilileta mafuriko makubwa sana ikiwemo vifo vya watu 12 katika wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala. Nyumba 800 ziliingiliwa na maji, lakini nyumba 107 zilichukuliwa na maji na wananchi 180 walikosa mahali pa kukaa na maeneo mengi sana yaliathirika. Huenda hata wewe unayenisikiliza nyumba yako kidogo ilipata hitilafu, japo sio kwa sana, ila labda maji yaliingia na hatimaye ama bati lilikuwa linavuja na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa upande wake bana Jacqueline Mengi, kumbe na yeye nyumba yake ilipatwa na athari hiyo ya mafuriko, maji yaliingia mpaka ndani, yakatua ndani, na mpaka dakika hii ni kwamba yuko katika hali ngumu. Kama unavyojua, mtu ambaye tayari umeshakumbwa na hii tatizo ni kwamba unavurugwa kabisa, unakosa mahali pa kukaa. Ukizingatia nyumba ile ilivyokuwa na furniture nyingi sana, ilikuwa ni nyumba kubwa, alafu ilikuwa na mafurniture, na wenyewe wanasema kwamba vingi ambavyo vilikuwa mule ndani ilikuwa ni kama kumbukumbu kwao za kumwenzi kipenzi chao ambaye ni marehemu mume wake na baba wa watoto wake mapacha. Hivyo amesikitika sana kwa sababu miongoni mwa vitu vingi sana vilikuwa ni kama zawadi alikuwa akileta huyo mzee. Sasa mwisho wa siku navyo vimeenda na maji. Just imagine kwamba jaribu kuvaa kiatu cha Mengi sasa hivi yuko katika hali gani? Mbali na kwamba ana pesa, lakini ni ngumu sana kuvirudisha vile vitu kama vilivyokuwa awali. Sisemi haya kwa kutunga, ila kupitia Instagram page yake Jacqueline Mengi ametushirikisha, ameposti video clip akionyesha mandhari ya nyumbani kwake jinsi mvua ama mafuriko yalivyoipiga na kuharibu na kuleta hasara katika nyumba yake. Ameposti hizo mbili, lakini kama unavyomjua ni mtu ambaye ung'enge kwa mwingi, kwa hiyo akaandika maneno ya Kiingereza, ila anajaribu kukusomea kwa Kiswahili uone ni kitu gani ambacho amekimaanisha. Jacqueline Mengi aliposti video hizo mbili, alafu akaandika, hapa ni nyumbani kwangu baada ya mafuriko kukiwa na uharibifu mkubwa na hasara. Video hizi zinaonyesha sehemu ndogo tu ya hasara tuliyoipata. Muitikio mwanzo ulikuwa ni machozi na kukata tamaa, na nadhani ingekuwa hivyo kwa kila mmoja. Kwenye hali hii nililia kutokana na hasara kwa sababu vitu vyangu vingi hapa vina thamani ya hisia, ni vitu ambavyo vinanikumbusha mimi na mapacha wangu kuhusu baba yao. Vingi ni zawadi ambazo zimeshikia kumbukumbu nyingi. Aha, wakati nimekaa kwenye sakafu nikilia, mapacha wangu walikuja na kuanza kunifariji na kuanza kusali. Kwenye sala zao walimshukuru Mungu kwamba bado tulikuwa wazima na salama. Hiyo ikaniumiza sana, yani ikanipiga sana. Ndiyo tumepoteza vingi na hatutaweza kurudisha vitu hivi, lakini bado tuna vingi vya kushukuru na walau tuna kumbukumbu ambazo tumetunza kwenye mioyo na fikra zetu. Najua wengi wenu mliathirika na mafuriko. Poleni sana kwa kupoteza. Najua inavyouma, jinsi inavyovunja moyo, lakini kumbuka kushukuru kwamba bado mna maisha yenu. Mungu awabariki nyote. Hivyo ndivyo alivyozungumza Jacqueline Mengi. Ametuambia hiyo ni sehemu ndogo tu ya hasara ambayo ameipata kupitia mafuriko hayo ya mvua kubwa iliyonyesha siku za hivi karibuni na kuleta maafa makubwa jijini Dar es Salaam. Of course ni mvua ya siku moja tu, lakini unaweza yani hope uliweza kushuhudia kwamba hata ile jam, ni foleni kubwa, magari yanashindwa kupita na vitu vingine kama hivyo. Mvua ndio ilisababisha mambo mengi kama hayo. Kwa miongoni mwa nyumba ambazo ziliathirika, hata nyumba pia Jacqueline Mengi nayo ilikumbwa na maji, tena mafuriko ya kutosha. Sijui nyumba yake ipo bondeni ama ni vipi, Lakini kuna watu wetu wanasema jamani, hata wewe tajiri unakumbwa na mafuriko, wakati tunajua mafuriko yanatupata sisi tu tunaoishi bondeni na kwenye nyumba za umaskini. Mafuriko ni kokote, inategemea na nyumba yako pia umeijengaje. Kwa hiyo Jacqueline ameona ni vema kutushirikisha ili tujue kwamba haya mambo huwa yanampata kila mmoja, lakini vile vile ametoa tu tahadhari. Yes, ni kama tu anakumbusha watu kama unahisi nyumba yako iko bondeni na haiko vizuri, basi jua kwamba mvua itakaporudi siku yoyote nayo inaweza ikakuletea maafa. Hivyo jaribu kucheki nyumba yako vizuri na kuweza kurekebisha kile ambacho hakikukaa vizuri. Na mara nyingi sana unajua haya mambo yakitokea ndo unajua kwamba ile sehemu haiko vizuri. Ila ndio maana unaambiwa usinunue kiwanja wakati wa mafuriko ama wakati, ndio maana unaambiwa ununue kiwanja wakati wa mafuriko ama wakati wa mvua ili uweze kujua ni namna gani. Lakini ile ukame ama jua, mtu unaona kabisa kwamba hapa ni pazuri, kumbe ni kubaya. Kwa hiyo na ni ile Jacqueline naye amepitia hiyo issue na anasema alikuwa akilia, yani ni kwamba unajua vile ukiwa na watoto unatakiwa ujipige moyo konde na kuvumilia, yani hata chozi lisikutoke. Lakini ilifikia kipindi alivyokuwa anakumbuka thamani ya hizo furniture, lakini pia vingi ilikuwa ni kama kumbukumbu kwao, na namna vile wakiviangalia wanamkumbuka baba wa mapacha wao, lakini hata mapacha wake pia wanamkumbuka baba yao, kwa sababu vingi sana vilikuwa ni zawadi kutoka kwa marehemu Regnard Mengi. Kwa hiyo ndo pigo ambalo amelipata, na akasema katikati ya kulia watoto wake wakaja wakawa wanamtia moyo, na pale pale wakaingia kwenye sala. Walivyosali katika maombi yao, kwanza kabisa walianza kumshukuru Mungu kwamba Mungu ni sawa umetupitisha katika hili, lakini tunakushukuru kwa kuwa sisi tu wazima. Yaani ni kwamba hilo ndio jambo la muhimu zaidi kwa kweli. Na Jacqueline anasema kwamba yani aliguswa, ni kwamba yani ni kitu ambacho kilimgusa kwamba mimi nalia, lakini kumbe watoto wangu wanaelewa kwamba just yani hivi ni kama nothing, uzima tuliokuwa nao ndio kitu bora zaidi, tunaweza tukapata hela tukanunua vingine, japo hatuwezi kuvirudisha kwa sababu vingi ni zawadi na zawadi ililetwa. Ingekuwa ni wewe vile ambavyo ulivinunua basi unaweza ukavinunua tena, lakini zawadi. Lakini Jacqueline amesema kwamba bado, yani ni kwamba bado kumbukumbu zitaendelea yani moyoni zipo. Kwa hiyo havikuwa tu kwenye furniture, bali moyoni pia wataendelea kumkumbuka na vitu vingine kama hivyo. Kikubwa ni uzima. Akamalizia kuwapa pole wale ambao wamekumbwa na hili jambo kwamba wasikate tamaa, kikubwa tu wanaendelea na maisha yao. Nimeona comment nyingi sana kutoka kwa mastaa tofauti tofauti, marafiki zake na watu wengine ambao wanamfahamu na wasiomfahamu. Flaviana Matata akamwambia pole sana GN Mengi, Nancy Sumara akamwambia Jesus take the wheel, lakini Faraja Nyalando akamwambia sending lots of hug and love, keka kimoji cha kopa na cha kulia. Esma Adams akamwambia so sorry my dear. Bidazen akamwambia ise pole sana JN Mengi. Irene Kiwia akamwambia God will see you through this mama, akamtagi Jacqueline Mengi. Wolper Stylish ama Jacqueline Wolper akamwambia ise pole sana wajina Jacqueline Mengi. Jema Odako akaweka tu hivi vimoji vya kusikitika. Grace Matata akamwambia you have such a lovely home, it break my heart to see it this way. Pole sana, namwambia kwamba una nyumba nzuri, yani nimevunjika moyo kuona namna hii, yani ni kwamba nyumba nzuri kama hivyo na mavitu kama hayo, alafu unavyokuja kupata kitu kama hiyo, kusema kweli inaumiza. Silvia Sebastian Bebwa amemwambia pole sana. Huyu mwingine akamwambia pole sana. Nikaona comment ya Sky akamwambia pole sana dada Jacqueline. Mwingine akamwambia Julita Kabete akamwambia pole sana dada Jackie. Kuna huyu Gabriel Msoso, yeye akamtagi tu pale mtu. Huyu mwingine akamwambia pole sana. Official Stella akamwambia Sadi. Kuna huyu akamwambia do poleni sana. Liliomi akamwambia da pole sana, so sorry wajina. Mwingine akamwambia damin so sorry. Yes, comment ndio kama hizo. Kuna mwingine akasema da pole, japo sijaelewa kwenye mambo kama haya muwe mnaandika Kiswahili. Sasa umetoa pole ya nini? Au umeona nzio ameandika pole na ndio umeandika pole. Anyway, huyu anasema japo sijaelewa vizuri, ila ni kama unakaa bondeni vile inabidi muhame. Ikija mvua yenyewe itawabeba na nyie, ndio we can't replace. Mwingine akamwambia hiyo nyumba kila mafuriko lazima aingie, pandisheni ukuta jamani, una uhakika? Mwingine akamwambia mafuriko sio kwetu wa Uswahilini, hadi kwa matajiri maskini wenzangu, msisikitike, mshukuruni Mungu mpo hai. Pole dada Jackie na mapacha wetu. Mwingine akamwambia du pole sana, sema unaweza.
Ukaanika vitakauka, unatumia tu jamani, utani mwingine. Mwingine akamwambia pole sana mami, inaumiza hasa pale matukio ya uchungu yanapofululiza kwa mtu, lakini jipe moyo, kaza roho, sali sana, Mungu atajua namna ya kukuvusha. Mwingine akasema da, pole sana, pole sana mtihani. Mwingine akamwambia go Lord, poleni mno, global warming is really. Sasa imagine this is the fraud effect on you. I can't imagine the cry of those in need. Sasa kuna mwingine akasema pole sana mpenzi, Mungu azidi kukupa, yatapita tu. Aise, comment nyingi za kumtakia pole. Kuna huyu Mobeto to the top akamtagi pale Wema Advocate, naye akasema inasikitisha, lakini comment nyingi. Unasema pole sana, I know how it feels to lose something you have a memory with. Mwingine akamwambia kumbe haya mambo ni everywhere for everybody, pole sana. Sasa ulikuwa unajua kwamba watu walikuwa nafikiri kwamba haya mambo yanawapata wa Uswahilini tu. Hili jambo linaweza likakupata mtu yeyote na siku ambayo haukuwahi kabisa kutarajia. Ni umakini tu vile vile, lakini Mwenyezi Mungu azidi kumtia moyo ama azidi kumpa nguvu Jacqueline Mengi pamoja na mapacha wake. Of course ni kama anaanza mwanzo kabisa wa maisha, kwa sababu nyumba pale inahitajika ukarabati, lakini na hizo furniture pia yani ni kwamba maji yalivisomba vyote vyote vyote. Sijajua kama kuna vingine vilienda na maji, ila hata hivyo vilivyobaki kweli kabisa vinahitaji marekebisho ama kutolewa kabisa na kuletwa vingine. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa Jacqueline Mengi, lakini ni pigo kwa wale wote ambao walipata athari katika mvua ya kubwa ilionyesha siku za hivi karibuni. Mungu azidi tu kuwapa faraja yake na uvumilivu. Endeleeni kuomba sana, kwa sababu hii yote ni mitihani tu. Mungu mwenyewe aweze kukupitisha kwenye jambo ambalo anajua hauwezi kulimudu. Katika jambo lolote utakalolipitia, basi Mungu anajua kabisa umelistahili kulipitia. So ukubaliane tu na matokeo, lakini uzidi kumshukuru kwa sababu uhai wako na uzima wako amekuachia, mengine ni ya ziada tu. Kwako mtazamo wako ni vipi kuhusiana na hili jambo? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.